Ile michuano ya ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa wa Dar es Salaam imeendelea tena katika uwanja wa Tandika Mabatini uliopo manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam baada ya kuzikutanisha timu ya Twalipo Youth na timu ya Sifa United kutoka Manzese. Timu ya Twalipo Youth imejikuta ikitoka uwanjani kwa ushindi wa mabao 2-1, mabao yaliyopatikana katika kipindi cha pili. Mwalimu wa timu ya Twalipo Youth ambaye atajitambulisha majina yake amesema amekuwa na furaha ya kutosha kutokana na ushindi waliopata, hasa akizingatia kwamba kuna hatua nyingine ya kusonga mbele.
Kwanza ni washukuru wachezaji kwa kujituma katika mchezo wa leo ambapo tumeweza kupata alama tatu kwa kushinda goli 2-1. Kwa hiyo nawapongeza wachezaji kwa sababu wametimiza yale ambayo tunayafanyia mazoezi na wamefanya apply katika mechi ya dhidi ya timu yetu.
Lakini tumeona pia wapinzani wenu walionyesha hali ya mchezo, lakini baadaye walikuja kukata kama vile walikuwa tayari wamekata tamaa. Labda ni nini na ni sehemu gani nyie mlipowawini hadi mkafikia kufanikiwa kupata magoli hayo?
Sisi tumetengeneza nafasi nyingi katika mchezo wa leo, lakini bahati nzuri unaweza ukasema tumetumia chache, lakini nafasi tulizotengeneza ni nyingi. Na ukiangalia katika mchezo zaidi ya magoli 4 tungeweza kushinda au goli 6 tungeweza kushinda, lakini bahati nzuri tumepata goli 2 ambazo zimetuweza kupata. Kwa hiyo siri ya mchezo wetu sisi wa leo ulikuwa ni kutengeneza nafasi nyingi, kwa sababu na alama ambazo tulikuwa tunazitaka tufikishe pointi 6 kama wao tumezipata. Hivyo na utulivu wa wachezaji na mazoezi tunapofanya nawaelekeza na wamefuata yale ya katika kwa asilimia karibia 70% ya mchezo. Kwa hiyo ndio maana tumepata matokeo haya.
Na ndio maana kuna wakati mwalimu ulipiga kelele sana, ulitoa sauti hadi ikakata.
Ya, unajua katika coaching lazima voice coaching inatakiwa kama mwalimu, na kwa sababu bahati mbaya au bahati nzuri huu uwanja wachezaji wako ndani, wewe ili akusikie lazima utoe sauti kidogo ambayo ni sio kali, ni sikivu ili aweze kuelewa kwamba ni kitu gani ambacho mwalimu unamwambia. Ukiona yuko mbali basi kuna muda kwa half time kama hivyo tulivyoongea, lakini muda ambao umepata kuna injury, kuna goalkeeper kaanguka, mchezaji unamwita mchezaji unamwelekeza kwa makosa ambayo unaona yanaendelea kimchezo. Lakini obviously nawashukuru sana wachezaji wamejituma na benchi la ufundi kwa ushirikiano wa wachezaji wa walimu wenzangu tumejitahidi kuwaelekeza, tumepata matokeo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo.
Labda unawaahidi nini mashabiki wa Twalipo Youth pamoja na wilaya ya Temeke kwa ujumla, kwa maana na imani kabisa timu hii ya Twalipo Youth ipo ndani ya Temeke na ina mashabiki wengine ambao wapo nje ya Twalipo?
Kikubwa zaidi sisi tunapigana kupata nafasi ya kushiriki katika fainali. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tunavyovitaka na ninavyoahidi, tumebakiza mechi 2 na tunahitaji pointi 6 ili tufikishe pointi 12. Kwa hiyo katika pointi 12 zitatuvusha sisi kutoka kwenye nafasi uliopo mpaka kufika kwenye nafasi ambayo tunaitaka ya hao washabiki wetu na wapenzi na wakereketwa wa Twalipo Youth Center Football Club waweze kufurahia timu yao katika mkoa wa Temeke kisoka.
Na mpenzi mtazamaji wa TUSTV, ikiruka kutoka hapa mtaa wa Ugweno Tandika jijini Dar es Salaam, na hivi ndivyo tunavyotamatisha kipindi hiki cha dakika 90 za mchezo ambapo timu ya Twalipo Youth inatoka uwanjani kifua mbele kwa ushindi wa mabao 2-1. Kutoka uwanja wa Tandika Mabatini, Ismail Mangola wa TUSTV.